Kubaliane kwamba mimi na Simba leo hatuna ugomvi. Wanaotugombanisha ni hawa TFF. Wanakosa misimamo. Leo Yanga amevunja kanuni kuwazuia wageni. Simba amevunja kanuni kuto kuleta timu uwanjani. TFF amevunja kanuni kuahirisha mchezo kwa mujibu wa kanuni.
Kila mtu ana lawama yake.
Inatakiwa masaa mangapi? Kila mtu ana lawama yake. Nini kinakuja kutokea?
Mmevurugana.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo baba, ukikosa msimamo hata watoto wanapoteana. Kuna gemu hapa iliahirishwa ya Simba na Yanga kama unakumbuka.
Muda ulikuwa tatizo.
Muda ulibadilishwa kutoka saa 11 kwenda saa 1. Ndio maana Yanga walikuja saa 10, saa 11 wakaingia uwanjani, wakafanya mazoezi kwa mujibu wa kanuni, wakatoka.
Na leo wamesema wanakuja.
TFF wakawasubiria Simba kwenye kona. Simba waliingia pale uwanjani mapema, wakatangaziwa game haipo. Saa 1 muda wa mchezo Simba hakuwepo uwanjani. Simba wakatangaziwa ile saa 12 game haipo. Simba wakapanda gari zao wakaondoka. Simba walikwenda kudai point TFF. TFF wakawabana Simba, game ilitakiwa ichezwe saa 1. Saa 1 Simba alikuwa uwanjani.
Hakuwepo.
Sijui umenisoma. Mpaka leo hakuna aliyechukuliwa hatua.
Kwa hiyo ya leo hii kama Yanga anakuja na kutaka alama tatu zake kikanuni anastahili kupewa.
Anastahili kupewa alama zake tatu kwa sababu game inatakiwa iahirishwe muda gani? Labda kungetokea bomu, mashabiki wamepigana, wameuana.
Chanzo cha Simba kugoma si Yanga.
Chanzo cha Simba kugoma sio Yanga. Chanzo cha Simba kugoma ni Simba wenyewe.
Mabaunsa.
Ni Simba wenyewe.
Kivipi?
Wewe nikuulize swali, ulishai kuona kuna mtu anafanya mazoezi leo kesho mechi? Yaani jana leo Yanga asubuhi wamefanya mazoezi. Maana yake alikuwa ni mazoezi simple simple kuamsha mwili. Na jana pia Simba wangekuja wangefanya mazoezi simple simple kuamsha mwili. Sijui umeelewa hicho kitu. Lakini kuniambia kulikuwa kuna sababu zingine za kukomoana na vitu kama hivyo, za kutafuta sababu za nje ya uwanja. Ndio hapo shirikisho linatakiwa lichukue hatua.
Tunamlaumu nani?
TFF na bodi yake ya ligi wanatakiwa walaumiwe.
Lakini kwenye hili Simba ananusurika vipi na Yanga?
Kaka. Nisikilize nikwambie. Kwa nini tunawalaumu TFF? Mimi nawalaumu TFF kwa kuwaamsha hawa mapacha wawili wamelelewa kwa kudekezwa. Ndio maana leo mtu anaamua.
Maamuzi tu mtu anafanya.
Kaka, Ibrahim Ajibu alicheza hapa na kadi tatu. TFF wakarudi ndani wakasema hawataki kunyang'anywa pointi.
Anachagua mechi.
Anachagua. Kwenye kanuni kulikuwa hakuna. Kwa TFF wanatuyumbisha. Ndio maana narudi serikali pia kuna haja ya kuingilia kati, wakodoe macho kwenye hili jambo. Blaza, kuna watu wamekopa kuku, wamekopa michele, wamekopa mkaa, wamekopa nini. Baada ya game leo watarejesha.
Eh bwana,
Game imeahirishwa mapema, basi tusubiri watu wafuturu, watu wamesambaa. Kwa hiyo hawa watu wamefunga hawa, unaona. Walitakiwa wafuturu, muda wa kufuturu hawakuti hapa.
wanarudi makwao.
Hivi vyakula unapeleka wapi? Alafu kirahisi tu unasema game imeahirishwa.
Hasara.
Kwa nini usiseme game inatakiwa ichezwe na wahusika watachukuliwa hatua? Mimi nimekwambia ni Yanga, lakini binadamu mwenye akili timamu ni yule mwenye kutambua kosa, hata kama kosa hilo kafanya babake mzazi. Sio babako mzazi kapiga mtoto mdogo unasema baba hajabaka, amefanya mapenzi tu na mtoto. Baba amebaka, ndio tetezi uanze. Kama Yanga wamekosea kwenye hili wachukuliwe hatua. Kama Simba wamekosea kwenye hili wachukuliwe hatua. Na kama kuna kiongozi yoyote TFF amekosea kwenye hili achukuliwe hatua. Kwa nini? Unajua tunaumiza sana maisha ya watu kirahisi, tunaumiza maisha ya watu. Hapa kuna watu wametoka Kigoma, wametoka Bukoba, wametoka wapi, utasema wamekuja kutalii kilo safi.
Watu na tiketi zao.
Hawa wafanya biashara, alafu unasema game itapangiwa muda mwingine. Mtu arudi Kigoma alafu aje tena kwa nauli ya nani? Uwanjani utawaambia watu waingie bure game ya Simba na Yanga, utafidia nauli za watu.
Hasara.
Hata kama umetoka Kijichi hapa, hujaja bure huko kwa miguu. Kuna watu hawana trip kabisa za kuja uwanja wa Taifa, lakini wamekuja kwa sababu ya hii kitu. Kirahisi unasema tu game tena umetoa taarifa, tumebaini kuna mapungufu haya na haya na haya. Mapungufu yaliyoainishwa hapa sio ya mtu angetoka roho,
Game ilikuwa na uwezo wa kuchezwa.
sio watu wangeuana. Mambo yanayoweza kusababisha mchezo ukaahirishwa yameainishwa kwenye sheria na kanuni za TFF.
Bwana, mimi niseme shukrani kwa time yako.
Wanazingua sana.